Kamili hamna, lakini ni mwaka jana.
Labda babu umesema kwamba Nemes alikuwa ni mtoto mzuri. Labda kuna taarifa tumezipata kwamba alishawahi kugombea ubunge. Ulikuwa na hizi taarifa?
Hizi taarifa zilikuwepo na ndicho kitu kilichomrudisha, kwa sababu anapotoka hapa alikwenda kusoma. Kwenda kusoma kule akaunganisha na kazi anavyotuambia, kwa sababu alitokea hapa Kamaka, kuna kampuni ya Kamaka hapa, alikuwa kama mhasibu kwa sababu amesomea CBE. Sasa alipofika kule amemaliza masomo akapata na kazi kule kule. Wakati wa uchaguzi akarudi hapa kuja kugombea ubunge jimbo la Ubungo kwa chama cha Chadema. Kwa hiyo ilipomalizika uchaguzi ule ndo na corona ile kidogo ikamsimamisha, baadaye akaondoka. Lakini kweli alikuwa ni mwanachama wa Chadema kwa sababu ndo waliompa tiketi ya kugombea jimbo la Ubungo.
Mbali na kugombea ubunge, labda alikuwa anajishughulisha na nini tena kitu kingine?
Zaidi sana alipomaliza masomo alikuwa anafanya kazi huko Kamaka, hiyo kampuni ya Warusi. Zaidi ya kingine mimi sijui.
Na hata
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.